Kwa majina naitwa Renalda Kalisti Lekule, ni founder na mwanzilishi wa shirika la Akili Chanya Initiative Tanzania lililoko hapa mkoani Kilimanjaro. Tuliamua kufanya maadhimisho haya kwa ajili ya kuamsha ile uelewa zaidi, kwa sababu tunaona ni jambo ambalo limebaki nyuma, jamii hailipi kipaumbele hii swala zima la afya ya akili. Kwa hiyo sisi kama Akili Chanya ambao ni wadau wa afya ya akili, tukaona kwa kufanya maadhimisho haya tunaweza tukaiambia jamii ya kwamba jamani, amkeni, kuna shida. Na ndio maana tukaamua kuanza kwa kufanya maandamano, I mean matembezi, ili kuwaonyesha jamii ya kwamba kuna hii shida. Kwa hiyo tunaamini yale matembezi kwa kutumia wale watoto ambao ni wa club zetu tulizoanzisha huko mashuleni, itasaidia kuamsha, kuwapa hamasa wananchi kujua kwamba kumbe kuna shida ya afya ya akili. Lakini kabla pia ya hii siku ya leo tulikuwa katika viwanja hivi vya Hindu Mandal kwa ajili ya clinic. Tulikuwa na kliniki ya siku 3 ambayo ilikuwa inahusu uchunguzi wa masuala ya afya ya akili. Kulikuwa kuna ushauri tiba wa masuala ya afya ya akili, lakini pia kulikuwa kuna huduma nyingine kama upimaji wa sukari, pressure, uzito, urefu. Na ilikuwa mtu akishapata huduma hiyo anaenda kwa daktari, anaenda anamshauri labda kutokana na pressure yako, kutokana na labda na kiwango hichi cha sukari ufanyeje. Tumeweza kufanya hivyo na tumefanikiwa kwa namna fulani, kwa sababu tokea tarehe 7 mpaka jana tulikuwa na idadi kwenye registra yetu ya kwamba tumehudumia watu 198 mpaka jana jioni. Lakini pia kulikuwa na huduma ya kuchangia damu ambapo tumeweza kupata unit kadhaa, unit 18. Tunaona imefanikiwa kwa kiasi fulani kwa kweli.
Kwa uzoefu uliokuwa nao, ni makundi yapi zaidi yenye changamoto kubwa ya afya ya akili na kwa nini?
Kundi kubwa lenye changamoto ya afya ya akili ni vijana. Hii ni kwa sababu inahusishwa na mambo mengi. Kuna mambo ya kibiolojia na mambo ya mazingira, lakini tunaona kwa sasa hivi ni mambo ya kimazingira kama vile madawa ya kulevya. Vijana wengi wanajihusisha kwenye madawa ya kulevya. Lakini pia tunaona malezi ambayo yanahusisha wazazi. Wazazi wamekuwa na namna fulani ambao na wenyewe kwanza hawaelewi kuna kitu kinaitwa swala la afya ya akili. Kwa hiyo kwa yale mazingira anavyoishi na mtoto wake, anaweza akamwambia maneno fulani ambayo yanaenda kuharibu akili yake. Sisi tunaamini katika uchanya, ndio maana tunaitwa Akili Chanya. Kwa hiyo inatakiwa mzazi awe anaongea mambo chanya, mambo chanya kwa watoto wake. Lakini ukianza kumwambia mtoto wewe ni mjinga, wewe ni hichi na hichi, kitu ambacho ni hasi, kitamsababishia mtoto kwenda kwenye kupata matatizo ya afya ya akili. Mtoto hatajiamini na itapelekea kuharibu saikolojia yake kwenda kupata matatizo ya afya ya akili. Lakini pia lingine tunaona haya madawa kulevya, ulevi vinachangia sana kwa kiasi kikubwa kuharibu afya ya akili kwa vijana. Wanasema katika vijana 10, vijana 4 wanasumbuliwa na tatizo la afya ya akili, na inalenga kuanzia umri wa miaka 9 mpaka miaka 19. Vijana hawa wanasumbuliwa zaidi na matatizo ya afya ya akili.
Kwa majina naitwa Dr. Noel Nkya, natoka hospitali ya Kibosho, niko kwenye kitengo cha afya ya akili. Afya ya akili ni hali ya kuwa sawa kifikra, kimaamuzi, ambayo inajidhihirisha kiutendaji, tunavyofanya mambo yetu, tunavyopangilia mambo yetu yanadhihirisha kwamba afya zetu za akili ziko salama au zina afya. Kwa ujumla tumeona kuna changamoto nyingi sana za afya ya akili kutokana na matukio ambayo yanakuwa yakitokea ndani ya jamii au yakiripotiwa, na mengi yamekuwa yakihusishwa na imani za kishirikina au wakati mwingine zinaonekana kama ni hasira tu zimepitiliza, lakini kwa undani wake tunaona kuna uwezekano mkubwa kabisa kadiri tunavyokuwa tunafanya hizi tafiti tunaona kuna athari au kuna namna akili zetu zimepata changamoto. Mara nyingi Matatizo ya akili kama tulivyosema yanaathiri zaidi fikra au mitazamo ambayo tunakuwa nayo. Hivyo watu wengi hawagundui kama wana matatizo. Na tunaamini binadamu yoyote yule hajitambui kwa asilimia zote. Anajitambua kwa asilimia chache sana. Tunaweza kusema labda kama asilimia 50. Tunategemea mirejesho kutoka kwa watu wengine kutambua wanatuonaje au wanatuelewaje. Kwa hiyo namna tunavyoweza kutambua changamoto mbalimbali. Zipo changamoto ambazo mtu mwenyewe anaweza akazihisi, kwa mfano kama hizi za kupoteza kumbukumbu, kukosa usingizi, mtu anaweza akajieleza mwenyewe. Lakini zile hali za kusononeka au changamoto kama hizi za kuchanganyikiwa, kwa kuwa tunaamini zinaathiri zaidi fikra na ufahamu wa mtu, mtu binafsi hawezi kutambua na maradhi. Watu wengine waliomzunguka ndo wanatambua. Hivyo wao ndo wana jukumu la kuchukua hatua afike sehemu husika za matibabu. Jambo la kwanza ni kufuatilia. Jambo la kwanza ni kufuatilia elimu mbalimbali ambazo zinatolewa ndani ya jamii kuhusiana na masuala ya afya ya akili na afya kwa ujumla, lakini pia kuepuka matumizi ya vilevi, madawa ya kulevya kwa ujumla, lakini tukiamini mara nyingi zimekuwa zikiwa ni ushawishi unaotokana na mtu kuwa na ufahamu ambao ni rahisi kuyumbishwa. Kwa hiyo tunaamini mtu anapokuwa na ufahamu ambao unafanya kazi vizuri, hata kuyumbishwa au kushauriwa kuingia kwenye eneo ambalo ni hatari kwa afya yake, anakuwa na ule umakini wa kutambua hapa sio sahihi. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo tunaweza tukaona yanasaidia kuepukana zaidi. Lakini pale mtu anapokuwa na dalili za awali, basi kufika kwa washauri mapema na kuweza kusaidika.